Waziri Mkuu, kwanza tunafurahi kwa ujio wako ndani ya wilaya ya Kiteto.
Sogea ndio.
Wilaya ya Kiteto, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ina wimbi kubwa sana la vijana, na kwa bahati nzuri tuna Mheshimiwa Ole Kaita ana mipango mingi sana dhidi yetu sisi vijana, kwa sababu kwenye hatua zake za kampeni alituahidi ajira, Mheshimiwa Waziri. Ila tukiongea katika uhalisia kwa sisi vijana wa Kiteto, ajira hakuna, ajira hazipatikani, ila isipokuwa mheshimiwa, kama mtamsapoti Mheshimiwa Ole Kaita kwenye barabara ya kutoka Tanga ilipo bandari, na sisi vijana tukapata kuipata neema ya yale maji yaliyoko pale, mtakuwa mmetukwamua vijana kiuchumi. Na kama mheshimiwa tena mtatuangalia kwa upande wa pili, hizi ajira ili zipatikane, kama mtatupatia mabwawa ili hizi hela za mama tunazoenda kukopa tukafanye biashara. Kama mtakuwa mmetuletea mheshimiwa mikopo alafu tukakosa mabwawa na hii miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Waziri, bado vijana wa Kiteto mtakuwa mjatusaidia.
Asante, umeongea hoja kubwa na ya maana sana.
Ila niombe swala moja mheshimiwa. Katika elimu
Sasa nilitaka niseme kitu kimoja.
ndio.
Inabidi tuseme mapema sasa ili tuwalete mawaziri watoe majawabu. Tuko na waziri wa ujenzi hapa, tuko na waziri wa maji, tuko na waziri wa mifugo. Tuko na waziri wa mifugo. Katika elimu.
Ili Mheshimiwa Waziri, naomba nikuombe wewe. Kitongoji nilichotoka tuna shule ya sekondari pale Kibayaseki. Hii ndio wilaya ya kwanza wadogo zetu wanasoma elimu ya usiku prepo mpaka saa 4. Hichi kitu kiukweli vijana wa Bomba la Mafuta waliokuja kufanya biashara hapa wanatuharibia wadogo zetu. Tunaomba ulichukue kama lilivyo mheshimiwa, tunaomba hosteli katika shule ya msingi ya sekondari Kibayaseki, kwa sababu hata mazingira ambayo yamezunguka ile shule sio mazingira ya kuruhusu hiyo elimu ya usiku. Mheshimiwa, tunaomba mtusaidie, maana na sisi sasa hivi tumezaa watoto wetu, tunataka tuwakute hii miundombinu imekaa vizuri, ili tuwe na kizazi ambacho kitapona kwenye huu mtindo wa network. Mitandao inatuharibia sana watoto, ila kama tutaboreshewa miundombinu, basi sisi tuna uwezo wa kusimamia vizazi vyetu na baadaye tukawa na Watanzania ambao ni wazalendo na wanapenda taifa lao kwenye masuala ya msingi kama hivi. Mheshimiwa.
Asante sana. Hebu andika na namba yako ya simu bwana. Una hoja za msingi sana. Naibu waziri atalijibia hilo. Naibu waziri, zingatia uhitaji wa bweni pale kwenye shule hii.
Kwa majina anaitwa Rehema Abdalla Nyange, ni mkazi wa kijiji cha Mbigiri, kata ya Paritimbo, wilayani Kiteto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna kero kubwa sana ambayo imetumiza kwa muda wa miaka 13 sasa hivi. Ujio wako tunashukuru, inawezekana sisi tukawa tumepata bahati ya kupata maeneo yetu. Maeneo yale tulipewa mwaka 2002 na kijiji cha Mbigiri, na tuliyafanyia kazi kuanzia kipindi hicho tumefyeka misitu na tumeng'oa visiki mpaka 2013 mwezi wa kwanza. Alikuja tajiri mmoja anaitwa Isa Ismail ambaye ni tajiri, ni Muhindi, akatunyang'anya mashamba ya watu 62. Tulihangaika kwa muda mrefu sana, tumeenda ofisi zote mpaka kwa mkuu wa mkoa aliyekuwa ameondoka kipindi hicho. Juzi baada ya kuhangaika hatujapata hiyo haki, tukahangaika tukaambia shauri tuingie mahakamani. Baada ya kuingia mahakamani tulikuwa tumebaki watu 28 ambao wengine wamekufa, wengine wamejinyonga, maana tulipigwa na vinani na polisi na kuchomewa vibanda mpaka kukatia kila kitu. Yale mahindi alivuna huyo tajiri. Sisi tukabaki kuwa maskini, tunaendelea kuhangaika huku na kule na watoto. Watoto wetu hawasomi, yeye ana mtoto mmoja tu. Lakini katunyang'anya mashamba yale mpaka sasa hivi tumekuwa tunahangaika tu kupiga barua kwa ajili ya kuwawezesha mawakili, na ile kesi mpaka sasa hivi kwa mahakamani. Tarehe 31 tuliitwa kwa mkuu wa wilaya. Tunamshukuru mkuu wa wilaya, ni mtu mchapakazi sana, mtu anapenda amani sana. Alituweka akiwa katibu tarafa na mwanasheria, wakatushauri na huyo Muhindi kwamba ile eneo kwa sababu liko mahakamani msiende kulima eneo hilo, kwa sababu akiweka stop order analima, hasikii mahakama wala nini. Basi tarehe moja tulivyokuwa ametuita mkuu wa wilaya, tulivyokuwa tumeambiwa tusiende kulima, yeye liko kijiji cha Mbigiri hapo kata Paritimbo.
Liko eneo gani? Liko wapi?
Mkuu wa wilaya akasema msiende kulima wote, tuweke amani mpaka mahakama itakapopita. Huyo bwana ni mbabe tu, sasa hivi tumekuwa sisi maskini.
Mahakama ilishaamua au bado?
Bado mahakama juzi tarehe 20 tumeenda tukaambiwa kwamba mwenyekiti amejiuzulu mpaka atakapokuwa ameamua.
Aya, njoo taratibu hapa, tuko na waziri wa ardhi hapa ili alipate vizuri aweze kufuatilia.
Kwa hiyo
Mpitisheni hivi apite kwa waziri wa ardhi hapa. Tuko na waziri wa ardhi atalifuatilia ili aone hatua zinazofuata.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Waziri, ninakushukuru kwa kufika hapa. Mimi naitwa Benson Goseki Moleli, natokea kijiji cha Ngabolo. Mheshimiwa, tuna kero yetu ya mgogoro wa ardhi na jumuiya ya wanyamapori wanajiita WMA. Mheshimiwa, sisi tangu 2010 tumepewa maeneo na kijiji cha Ngabolo na tukawa tumeamiliki kwa utaratibu wa kisheria kabisa. Lakini kuna mgogoro uliokuja kuibuka juzi 2023 mheshimiwa, watu wa WMA wamevuka mipaka na kuchukua kijiji chote kwa matisho na kutunyang'anya maeneo yetu. Mheshimiwa, hayo maeneo tumelia, mkuu wetu wa wilaya amejaribu kuzungumza ikashindikana, tumeenda mikoani mpaka imefika kwa waziri.
Hebu
Waziri ameunda tume.
ngoja kitu kimoja. Hivi kwenye grupu hapa wenye shida ya ardhi wanyoshe mikono. Ninyi wote ni ardhi. Sasa nataka nilete pendekezo. Tusikilizane vizuri tu. Nataka nilete pendekezo. Nataka nilete pendekezo. Hawa wote ambao wana jambo la ardhi, ninyi hapa inaonekana wote ni ardhi. Kesho tumbakize waziri wa ardhi, waziri wa maliasili na utalii na waziri wa mifugo. Kuna waziri gani mwingine ambaye tunatoa kwenye ile timu? Tusikilizane vizuri. Nisikilizeni vizuri kwa sababu mko wengi na wote ni ardhi. Unajua nimekuja kugundua hilo. Kule Tanga nilibakiza mawaziri hivi hivi ili wamsikilize mtu mmoja mmoja kwa utulivu. Tunataka haya mambo, ndugu zangu Wanakiteto, tunataka ifike wakati yafike mwisho. Hii mambo ya jambo limeshakaa 2014 hayaleti picha nzuri. Ifike wakati yafike mwisho. Kwa hiyo sasa mimi nilichotaka kushauri, wala msipate shida, kwa sababu hii taarifa ya kila mtu atakayekuwa ameulizwa hoja alivyotoa nitaipata mwenyewe, zote nitazipata mwenyewe. Nibakize kesho siku mbili, kesho na kesho kutwa, kesho tarehe 27 na tarehe 28 niwabakize waziri wa ardhi, waziri wa TAMISEMI, waziri wa mifugo, waziri wa maliasili na utalii na wataalamu wao, ili wamsikilize mtu mmoja mmoja. Kwa nini nasema hivi? Unaona hoja zingine zinahitaji nyaraka, zinahitaji upitie kinyaraka hiki na kile. Na ninyi mnavyoona hapa tuna mkutano, wengine wanatamani wasikie majibu ya barabara, si ndio hivyo eh? Kwa mimi niwaombe mridhie. Madeni ya shule tutakuruhusu. Nauliza tena, wenye shida ya ardhi wanyoshe mikono juu. Sasa ninyi ambao mna shida ya ardhi, kaeni pembeni, andikeni Andikeni kesho mje ofisi ya hapa kwa mkuu wa wilaya au wapi wapi? Kesho mje ukumbi wa kwa mkuu wa wilaya. Mtawakutana na mawaziri hawa wote na wataalamu. Alafu siku mbili zote hizo mtafanya hiyo kazi. Baada ya hapo mimi niko ziara mkoa wa Manyara bado. Nitawasomea maelekezo ninayotoa kwenye hii migogoro. Na pia na mheshimiwa mbunge atakuwepo, ndugu yangu kabisa huyo hapa, jembe lenu atakuwepo. Kwa hiyo maslahi yenu yatazingatiwa. Mwenyekiti wa halmashauri atakuwepo na makamu wake kwa niaba ya madiwani ili kuongeza taarifa ya kila ya kuongeza taarifa ya kila eneo. Jamani, si tunaelewana tukifanya hivyo? Haya basi, twendeni tusogee wale wote wenye mgogoro wa ardhi, twendeni tuandike kesho. Saa ngapi mheshimiwa mwenyekiti wa TAMISEMI utachea? Kesho saa 3 kwa mkuu wa wilaya, na kesho kutwa siku mbili mfanye hilo jambo. Twendeni wenye ardhi. Anyway, twendeni tuandike na wengine ambao wana jambo tofauti, mtasikilizwa tu, tutapata ufumbuzi. Labda tusikilize watu watatu ili tuwaruhusu mawaziri waje kusema. Yule mama nilishamruhusu, anzeni na mama mwenye hijabu nyeupe,
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
na yule kaka nilishamruhusu.
Kwa majina naitwa Dangilo Amiri, natokea kata ya Dosidosi.
Wengine twendeni tuandike. Umesahau moja? Na Masai. Kwa Masai sio mtu. Anatani sana. Haya, na yeye tutampa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufikisha hapa ili tutoe matatizo yetu ya kata ya Dosidosi.
Dosi.
Kata ya Dosidosi ina shida kubwa ya maji. Tangu bwawa liende mpaka leo zaidi ya miaka 10 tunateseka, tunanunua maji dumu shilingi 500 kutoka wilaya jirani ya Kongwa, kijiji cha Mdumilo. Kwa hiyo tuna shida sana ya maji, tunaomba bwawa letu litengenezwe. Pili,
Haya, naibu waziri wa maji atajibu.
kuna shida ya upungufu wa madarasa katika shule ya msingi Enchinila, pia na uchakavu wa madarasa, yaani ile shule tunaogopa watoto wataangukiwa. Tatu, tuna shida pia ya madarasa shule ya msingi Mguli. Nne, tunaomba mabweni yamaliziwe. Alichosema yule kaka mambo ya prepo, tutapata mitihani. Mwisho kabisa, nina shida yangu binafsi. Mheshimiwa, mimi nauguliwa na mume wangu, naomba msaada wa matibabu. Wenye ndoa atajua nini napitia.
Haya mama, kwanza asante kwa kujali, umeleta hoja za msingi. Katibu onana na mama. Chukua na namba yake ya simu, tutaona namna ya kumsaidia. Naibu waziri wa TAMISEMI atajibu yale ya madarasa, atajibu ya mabweni, atajibu ya nini kingine? Kituo cha afya. Naibu waziri wa maji atajibu lile la maji. Deni la shule, jambo lako linahusu nini?
Madai nimemaliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, 2024 mwezi wa 7 niliomba zabuni ya vifaa vya madini shule ya msingi Orumugi iliyoko kata ya Namelok. Nimemaliza ujenzi, nimemaliza kusupply vifaa vya madini.
Shilingi ngapi?
Nadai milioni 10,540,000.
Nadai. Haya, mkurugenzi, nadhani jambo hili unalifahamu.
Mpaka leo.
Mkurugenzi yuko wapi? Mkurugenzi, sogea kwa mkurugenzi pale. Si unalifahamu hili jambo?
Ndio Waziri Mkuu.
Hebu liweke kwenye utaratibu na lenyewe. Sogea kwa mkurugenzi pale. Pangeni utaratibu, mweke utaratibu. Pangeni utaratibu, mweke utaratibu wa kumlipa. Haya.
Mheshimiwa, mimi nilikuwa na shida ya cheti changu. Nimemaliza kusoma mwaka 2017.
Cheti.
Nilisomea chuo cha ufundi Karatu. Lakini mpaka nimemaliza mpaka leo nimekifuatilia, nimetumia gharama nyingi, wananizungusha tu mpaka walimu wananiambia kwa dharau, saa nyingine tutakulipa gharama zako, mara we unasumbua sana. Sasa mimi naomba unisaidie.
Haya, afisa elimu wa mkoa yuko wapi? Hebu sogea.
Afisa elimu, hebu ongea na afisa elimu mwenzako akutumie kile cheti.
Nimepokea mkuu.
Hebu ambie kikiwa tayari, chukua namba ya huyo mama, kikiwa tayari ndo hebu ona mama anavyohangaika. Cheti ni cha kwake. Kuna watu tu wanajiona ndo ni mabosi zaidi wakisumbua watu. Mawazo ya kishamba kabisa hayo. Sasa chukua, wasiliana na mwenzako, wasiliane na mkuu wa chuo, wakishakiandaa mpigie huyo mama afanye utaratibu wa kwenda kukichukua. Mama, andika na namba yako kwa katibu hapo, nitaifuatilia mimi mwenyewe. Usumbufu mwingine hauna maana kabisa kabisa. Haya, mpe na huku mmoja. Mwachie tu kiongozi wetu, mwachie tu.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nashukuru kupata nafasi hii.
Baada ya dakika 8 inabidi viongozi sasa tuwape mawaziri wajibu.
Inshallah.
Ehe.
Jambo ambalo nataka kulizungumzia Mheshimiwa ni kuhusu ambalo tatizo la migogoro katika wilaya Kiteto. Mara nyingi ni kwamba wanaoshughulikia wanashughulikia matokeo, lakini sio vyanzo vya matatizo. Ninaposema vyanzo vya matatizo, hakuna jambo linalozuka bila kuwa na chanzo. Migogoro hii inazuka kwa sababu kuna katika profile ya wilaya Kiteto inaonyesha kwamba kabila kuu ni Masai, wakati ambapo wilaya ya Kiteto makabila makuu yako manne. Kuna Wamasai, kuna Wanguu, kuna Warangi na Wagogo. Sasa unaposema kwamba jamii ni ya Masai, ina maana kwamba hao wengine inaonekana kama ni watu wakuja. Tatizo hilo linazusha, zinaanzishwa nyanda za malisho katika mashamba ya watu kwa kuonekana kwamba ni wavamizi. Kwa hiyo kila wakati migogoro inazuka kwa sababu hizo nyanda za malisho zimeanzishwa katika maeneo ambayo watu washakalia zaidi ya miaka 30. Lakini pia katika wilaya yetu ya Kiteto ni kwamba sheria za ardhi hazisimamiwi ipasavyo, na ndio maana hii migogoro inakuwa kila mwaka inazuka, kwa sababu ukipata tatizo mtu amelishia shamba ni mgogoro wa mtu na mtu, lakini unapoenda kwenye vyombo vya sheria mpaka uje uipate hiyo haki itakuchukua muda mrefu, kiasi kwamba tathmini inayofanyika hailingani na uharibifu ambao umefanyika. Kwa hiyo tunaomba kwa kuja kwako angalau sasa tuweze kubadilisha profile ya wilaya Kiteto isionekane kwamba kuna kabila moja tu, makabila yako mengi katika wilaya na yote yanafanya kazi tangu enzi hizo mpaka hivi. Lakini pia kwenye swala la misitu, kuna msitu wa Suledo. Msitu ule ni wa siku nyingi, lakini manufaa yake hatuyaoni kwa sababu shule nyingi hazina madawati za sekondari wala za msingi, na msitu unazidi kuisha. Lakini lingine mheshimiwa, ni mamlaka ya mji mdogo wa Kibaya, kwa maana kwamba sheria inasema katika mji kutakuwa na wenye viti wa mitaa na watendaji wao, lakini ajabu ni kwamba sasa hivi zaidi ya miaka 10 tuna wenye viti wa mitaa lakini inahesabika kama kijiji. Sasa tunashindwa kuelewa Kibaya ni mji mdogo au ni vijiji? Baada ya hayo, mimi ya kwangu ni hayo mwenyekiti.
Haya, asante. Nimepokea hilo la profiling. Nimelipokea, nimesema pale mwanzo na nadhani nitaleta pia maelekezo ya maandishi. Hakuna aliye juu ya sheria. Kabisa, hii inabidi tuwe wazi hivyo. Na viongozi wenzetu wa vijiji, wa kata, na wa vyombo pia, lazima tutende haki kwenye haya masuala. Kwa hiyo hii nitaileta kwa maandishi kabisa. Nitaleta maelekezo kwa maandishi. Ehe, mpe kaka hapo alafu mama hapo. Then come here.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, nina heshima sana kukutana wewe kwa mara ya kwanza katika uwanja huu wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto. Kwa majina yangu ninaitwa Wilfred Anderson Mwaja, ni mkazi wa kijiji cha Kimana, kitongoji cha Napili Kunya, kitongoji kazi au kitongoji shikizi cha Olengasho alimaarufu kwa jina la Poli namba 1. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nisiwe na hoja ndefu isipokuwa eneo hilo ni maalum, lilitengwa maalum na serikali kwamba watu waliotolewa wote kwenye maeneo yaliyokuwa yamewekwa hifadhi ya Mlutangus wakae pale ili huduma za serikali ziwafikie pale, kuanzia shule wapate zahanati, wapate na huduma nyingi za serikali ziwafikie pale, watoke kule kwenye hifadhi wabaki pale. Tulitii na tukaenda pale. Mimi binafsi nilitii nikaenda pale na wenzangu wengi.
Ambao kwa sasa tumeshakamilisha ujenzi wa nyumba zetu zisipungua 400 na tupo wakazi zaidi ya 4,000 pale. Mheshimiwa, tunakosa kujitawala pale.
Shida ni nini?
Shida hatuna uongozi wa kiserikali.
Haya, Mheshimiwa Naibu Waziri, chukua hilo. Njoo, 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 njoo pia andikisha namba ili baadaye umsaidie. Mwache tu aje, mwache tu aje. Mwacheni tu aje, mwache tu aje. Onana na naibu waziri hapa hapa tu. Onana na naibu waziri kesho mtakapokuwa kwenye kikao, mwacheni aandike namba tu. Mwacheni apite aandike namba yake. Sogea hapo andika namba kwa naibu waziri. Kesho utakapoenda kwenye kikao,
Asante. Nisubiri au niendelee?
utamsaidia, maana yeye ndo atakuwa mwenyekiti na yeye ndo anayesimamia maeneo mapya haya ya vijiji. Mpeni mama, nishamruhusu.
Haya.
Mambo mengine ya maeneo haya mawaziri kesho watawasikiliza. Mpeni mama hapa.
Asante kwa kunisikiliza mheshimiwa. Samahani, mimi swala langu moja ni lina muda mrefu sana, ni tatizo la kuunguliwa na soko katika wilaya ya Kiteto. Tulikuwa ni wamamalishe katika wilaya ya Kiteto tangu mwaka 1996 mpaka 2017 tukapata ajali ya kuunguliwa na moto. Tukaambiwa na mheshimiwa mkurugenzi huyu aliyopita kwamba tutatengenezewa masoko yetu, maeneo yetu, alafu tutarudishiwa maeneo yetu waliokuwa humo ndani. Lakini hatima yake imeenda imeenda, wakasema watajenga soko la kisasa. Halikujengwa soko la kisasa, wamerudishia majengo yale yale waliopewa, wamepewa wenzetu mabosi wenye hela zao. Sisi walala hoi tukaachwa kama tulivyo.
Mkurugenzi, unalijua hili?
Hapana mheshimiwa.
Mmejenga soko, mmewapa watu wasiofanya biashara. Wanawakodishia wafanya biashara maskini.
Hapana mheshimiwa, silifahamu.
Mkuu wa wilaya, hebu lifuatilie upya hili.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa ridhaa yako mama nimemsikiliza zaidi ya mara 7 ofisini kwangu kwa unyenyekevu mkubwa kabisa.
Yeah.
Na hoja yake baada ya ile soko kuungua, baadaye halmashauri iliingia mkataba na baadhi ya wadau ambao walikuwa wanahitaji kuingia mkataba na halmashauri kujenga vibanda pale. Kwa hiyo watu walijenga kwa mkataba wa makubaliano kati ya halmashauri na wao. Kwa hiyo perhaps mimi nataka kutumia pale, ninajenga kuanzia mwanzo mpaka mwisho, alafu tunaanza kuingia mkataba na halmashauri. Sasa baada ya mama kueleza kwamba lile soko, ile kibanda chake kiliungua, tulimsikiliza kwa unyenyekevu mkubwa. Lakini tukashauri kwa kuwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anatoa fedha kwa ajili ya kina mama, lakini pia na vijana na watu wenye ulemavu, nikaelekeza kwa mkurugenzi kwamba kwenye robo inayofuata huyu mama na wenzake wapewe kipaumbele. Na kwa kweli alipewa kipaumbele, lakini mkurugenzi kupitia idara ya afisa biashara wakamtafutia kibanda kingine, lakini akawa kusema kwamba hiki kibanda sijakipenda. Sasa ikawa ni vigumu kwa sababu yule mwingine kwenye kile kibanda ambacho amekijenga alishaingia mkataba, lakini tulimuelewesha vizuri na kwa kweli alikiri kwamba ameelewa. Lakini leo amezungumza hapa, lakini pia bado ana haki ya kujibiwa vizuri Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ya sawa.
Ndio.
Sasa mtafutieni, utaonana na mkuu wa wilaya na mkurugenzi. Watakutafutia. Andika na namba yako ya simu, ukikwama kabisa utanipigia. Peana na mawasiliano na vijana wangu hapo. Hebu mpe na Masai yule alisema kuna watu kadhaa na Masai.
Asante sana mheshimiwa.
So ili soko limejengwaje mkuu wa wilaya?
Swala la soko Mheshimiwa liliungua kipindi fulani, lakini baadaye walijaribu kufanya maboresho. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni maboresho kwa vile vibanda vilivyoungua. Ni kipindi cha miaka ya nyuma iliyopita kama mama alivyozungumza.
Mmefanya maboresho, mnajenga lini?
Na hii imekuwa ni hoja ya msingi, na hata juzi kwenye vikao vyetu tulimejadili kwamba walau kadri tutakapopata fedha kama halmashauri, lakini pia na serikali, kuona umuhimu wa kupata fedha kwa ajili ya kujenga soko la kisasa kwa ajili ya wananchi wa wilaya ya Kiteto.
Sawa. Mwaka wa fedha ujao tunaongeza 5% kwenye ile 442 itakuwa 5442, kwa asilimia itakuwa 15.
Ndio Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ndio. Ndio. Ndio.
5% Mheshimiwa Rais ameelekeza itakwenda kwenye kujenga miundombinu ya masoko.
Ndio.
Kwa hiyo tumieni 5% ile, jengeni masoko ili muwapatie akina mama kama huyu mamangu aliyetoka kuongea hapa. Ndugu zangu wana Kiteto, nimeacha kutolea maelekezo lile la kwanza kwa sababu kama kuna makubaliano, kuna mikataba binafsi ambayo sio ya, yani Mikataba inayohusisha na sekta binafsi tunatakiwa tuheshimu sekta binafsi. Kwa hiyo ndio maana nimeona nije na hii ya 5% ambayo itakuwa ya ndani ya serikali ili tuweze kufanya mawasiliano hayo. Kama mtu ametoa fedha yake ameshajenga, tunaweza tukaregulate, lakini lazima tuheshimu makubaliano ambayo yameingiwa. Morani,
Kwa majina naitwa Musa Loshiro kutoka kata ya Sunya, kijiji cha Loltepesi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana kwa ujio wako katika wilaya hii ya Kiteto na tunashukuru kwa kutekeleza kero nyingi za wananchi. Changamoto yangu mimi katika, siwezi kuongelea masuala ya ardhi kwa sababu ulisema waziri watakuwepo, tutawafuata kwa muda. Kuna changamoto ilitokea pale ambayo kuna mifugo iliingia shambani, akakamatwa mwenyekiti wetu wa kijiji akafungiwa dhamana siku 29 na wengine ambao wamekamatwa. Ng'ombe ziliswagwa kutoka pale kilomita 30 na ni usiku, na ng'ombe hizo zingine ilikuwa ni siku ya mnada, ng'ombe zingine zimepotea mpaka leo. Na maaskari wa kituo cha Sunya wamekuwa ni changamoto kweli, kwa sababu toka mwenyekiti wetu akamatwe, sisi tumekuwa kama ile digidigi ambaye anawindwa. Yaani tu iko wilaya hii ya Kiteto.
Sunya iko sehemu gani?
Imekuwa ni changamoto kweli kwa maaskari wa kituo cha Sunya, maana sisi tumekuwa kama ni digidigi. Yaani tunakamatwa, unapigwa pesa porini, unaachiwa kila siku. Umekamatwa zaidi ya watu 7, umepigwa karibia milioni 20. Kwa hiyo tunaomba tusaidie na hiyo changamoto ya nanilia hiyo.
Haya, jambo hilo liliisha au bado?
Bado liko mahakamani.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa ridhaa yako nilielezee. Ilikuwa ni tarehe 19 Januari wakati ninafanya ziara kwenye maeneo mengine, nikapita kwenye kijiji cha Lotepesi, nikakuta wananchi wakulima wapatao takriban 60 na kuendelea wakilalamika kwamba wamevamiwa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwamba siku moja kabla ya hiyo tarehe 19, kwa maana ya tarehe 18 na tarehe 17 Januari, mwenyekiti wa kijiji hicho na mwenyekiti wa kitongoji waliitisha kikao kwenye kijiji hicho kuhamasisha jamii ya kifugaji kwenda kulisha mifugo kwenye mashamba ya wakulima. Kwa hiyo siku ile nimepita, nimesimama na kamati ya usalama, nikasema kwa sababu kazi yetu ni kuleta amani katika maeneo haya, twende tukasikie kilio cha wananchi hawa. Tulipofika kwenye eneo hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukakuta nyumba 5 zinachomwa moto, na shuhudia kwa macho yangu kama mkuu wa wilaya. Na jambo hilo lilikuwa linafanywa na mwenyekiti wa kijiji ameorganize, na tunawaona na familia yake wako pale na mwenyekiti wa kitongoji. Nikaelekeza wakamatwe mara moja, na kwa hakika walikamatwa na vijana wengine wapatao 16, wengine wakakimbia eneo lile. Lakini sambamba na hilo walikuwa na silaha za jadi kwenye eneo hilo, na wakulima wengine walipigwa kwa usalama wao, lakini na mazingira pia kuondoa taharuki na usalama wa wilaya hii, walikamatwa na wakawekwa ndani, na kwa sasa hivi kesi imeshafika mahakamani. Na baadhi ya wananchi wengine walikimbia kwenye kijiji hicho wakihofia kwa sababu ni sehemu ya wahusika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili tumelifanya kwa unyenyekevu mkubwa. Na kwa kuongeza, ni kweli tumebaini kulikuwa kuna mazingira ya rushwa. Mimi mwenyewe mkuu wa wilaya, baadhi ya wao walinifuata wakitaka kutoa rushwa, na wengine niliwaweka ndani. Nikawaambia mimi sihongeki na ninasimamia haki kwa ajili ya wananchi, na wananchi wote wanafahamu. Lakini nikapata taarifa baadhi ya viongozi wachache wengine kwenye ngazi za huko na watu wengine walihongwa wakiwa Aliaminishwa sisi tunaweza tukamuona mkuu wa wilaya na taarifa na vyombo vyangu tukazipata kwa wakati, nikamwelekeza kamanda TAKUKURU afanyie kazi jambo hilo, na kwa sasa liko mezani kwake, na nimemwelekeza ahakikishe tunaondoa dhana ya rushwa kwa watu ambao wanapindisha haki ndani ya wilaya hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Safi sana. Sasa tusikilizane. Tusikilizane. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza umesimama vizuri. Vizuri sana hiyo. Na niwaambieni, narudia tena kuambia, nilisema nikiwa pale. Zingatieni sana haya mambo, na ndio maelekezo ya serikali. Moja, ardhi haiongezeki. Wanadamu na viumbe wengine wanaotumia ardhi wanaongezeka. Pili, hatutaweza kuishi kwa kuchukiana na tukasema tuna taifa. Yaani mambo ya kwamba sijui mfugaji kamchukia mkulima, sijui mkulima kamchukia mfugaji, hilo hatutaliruhusu. Hatutaruhusu uadui kati ya wafugaji na wakulima. Yaani mnatakiwa mjue kabisa hilo halitaruhusiwa. Na la tatu, hatutaruhusu uvunjaji wa sheria kwa makusudi. Hii tunaongea kindugu na lazima tuiongee bila kumumunya maneno. Mnasikia ndugu zangu? Tusiposimamia sheria, tutaruhusu wananchi kuchukua sheria mkononi, na sisi kama serikali hatuko tayari kwa hilo. Mnanisikia ndugu zangu? Kwa hiyo tunapokaa twendeni tuambizane njia za kiungwana za kutatua matatizo yetu. Mnanielewa ndugu zangu? Na kijana ulivyoongea, nimepokea hoja yako, hasa kile kisehemu cha rushwa kile. Sasa wasitokee watu wakawa wanatumia makosa kutengeneza miradi ya kusaka pesa. Wakishakamatwa waliokosa, tusitengeneze miradi ya kusaka pesa. Sasa popote unapoona Masai unatafuta rushwa. Hiyo na yenyewe haikubaliki. Jamani, si tunaelewana? Sasa hii nimeshaisisitiza na narudia tena. Mrudi mkae tena. Rudini kaeni kwenye vijiji vyenu, endeleeni kupanga taratibu za matumizi bora ya ardhi na tuheshimu shughuli hizi tunazozifanya. Tuheshimu hizi shughuli tunazozifanya. Jamani, si tunaelewana? Na wala msitengetenge watu. Tanzania inamruhusu Mtanzania yeyote kwenda kuishi popote, ili mradi tu afuate taratibu. Si mmenipata? Si mmenipata kwenye hilo? Na mimi nimekupata. Na mimi naendelea kulisisitiza hili kwa sababu pia nilishakuja hapa nikiwa waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi. Nilikuja hapa kwa naijua jua hii wilaya. Naendelea kusisitiza jambo la undugu na mipango mizuri ya matumizi ya ardhi tulionayo. Mkianza kuruhusu hii mambo ya kuchukiana chukiana, hii ni jambo la hatari kwenu. Sawa ndugu zangu? Haya, Sasa tunamalizia malizia, yule nilishamruhusu yule pale. Hebu mpeni Mbarakashia, nilishamruhusu. Wengine mtasikilizwa tu. Tunamalizia tu hawa kwa sababu tulishakubaliana kesho siku mbili mawaziri watakuwepo hapa.
Asante ndugu waziri.
Kuna hoja? Hebu sogea hapa. Ongea kwa niaba ya wote.
Kwa jina
Haya, nawe takupa.
naitwa Michael Chiberenje. Mimi natoka kata ya Engusero, kijiji cha Engusero. Sisi tunasema waziri mkuu anafanya kazi, ila kuna watu wanawakwamisheni pale. Serikali imewekeza kwenye mradi wa Sumkuvu hela nyingi sana, zaidi kama milioni 900 kujenga yale magara, lakini pale kuna watu wanaingia pale na watu wamelima hata sasa kwenye hilo eneo. Tukiongea tunaonekana wambea. Mimi naomba kama tuko hapa, kuanzia mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa wako wote hapa, waende kwenye eneo lile husika, kama halina hawa watu hawajalima humo, kesho inakuwa mgogoro, anasema mimi nilikaa muda mrefu hapa. La pili, tuna kituo cha afya pale, kina mashine iko pale imekaa ina mwaka miwili, ambao umeme ukikatika, hiyo ilikuja kwa ajili ya reserve ya umeme, lakini haitengenezwi mpaka leo. Sasa wamama pale wanaweza wakawa wanakosa maisha mengine wakiwa wanajifungua wakati mashine ipo. La tatu, tuna mochwari pale imetengenezwa haina jokofu tu, waziri mkuu, na hiyo yote ni uzembe tu mdogo, kwa sababu ina miaka zaidi ya 3 iko pale mochwari. Sasa tunatoka Kiteto, tunatoka Engusero mpaka Kiteto kupeleka hawa maiti, nao maiti pia ni moja ya huduma za watu. Sasa tunapata tabu sana hiyo. Kwa hiyo tunaomba waziri mkuu, hasa mochwari hiyo nayosema na mashine iliyoko pale ambayo haifanyi kazi na ni mpya, nazo zifanye kazi.
Haya, usiende mbali, andika namba kesho pia upate fursa umuone naibu waziri atakayekuwa mwenyekiti wa kikao.
Kwa jina naitwa Ismaili Rajabu Mahungo, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kijungu. Kuna ufafanuzi kidogo mkuu kuhusu wakulima kwa kijiji cha Kijungu. Hizi hoja nilizokuwa nazo mimi ziko tofauti tofauti.
Tumesema hivi.
Kuna
Tumesema hiyo ya kilimo ardhi kesho. Kesho mtafafanua tu. Ndio hiyo hiyo kesho utafafanua. Ndio maana nasema kwa sababu ziko nyingi, kesho utapata fursa ya kufafanua. Kesho utafafanua, wewe ni mwenyekiti, kesho usikosekane, kesho usikose. Mpeni mama huyo wa mwisho, tumpe kijana hapa tumalize.
Ni mimi. Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mimi naomba kwako, wilaya ya Kiteto hatuna mwenyekiti wa baraza la ardhi la nyumba ya wilaya. Ndio maana unaona kesi nyingi zinalala barazani. Mfano mwezi huu uliopita, mwezi wa pili, mwenyekiti wa baraza la ardhi wilaya alikuja tarehe 12 akapiga kesi siku 5 na akarudi, kutokana anafanya kazi ndani ya wilaya nyingi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wilaya ya Kiteto unaona ina kesi nyingi za migogoro ya ardhi. Tunaomba baba utupatie mwenyekiti wetu wa baraza la ardhi la nyumba la kujitegemea. Asante.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa Ardhi yupo, ataisemea hapa atakapompa nafasi ya kusalimia. Ngoja wajibu kwanza waheshimiwa mawaziri kwa sababu tayari ni saa 7 sasa. Hebu tuandikeni hapo, tuandikeni, ngoja wajibu waheshimiwa mawaziri. Andika, weka na namba ya simu tutakupigia. Weka na namba tutakupigia. Tuanze na naibu waziri wa maji au tumkaribishe nani? Naibu waziri wa maji anza. Na hoja ya maji kule Dosi Dosi.